Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya nne sasa, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kisiasa, maendeleo na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA kule Western ama kule Mulembe Nation. William Samoei Ruto amekuwa akizuru counties kadhaa, maeneo bunge kadhaa, lakini watazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto ndio amekumbana na changamoto wakati amefika kule Vihiga County. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kimetokea mpaka maofisa wa polisi ama walinzi wake wakaamua kumwekea ulinzi wa hali ya juu? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto wakati anaingia ground kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo, kuendelea kukipigia debe chama cha UDA kule Mulembe Nation. Watazamaji wangu, wakati alianza tu ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Busia County ambako pia alikuwa anaenda kufanya maendeleo, tuliona vile ambavyo viongozi wa UDA wamekuwa wakikataliwa pale ground, viongozi wanakuwa heckled, wanazomewa mbele ya William Samoei Ruto. Katika hizo siku nne ambazo William Samoei Ruto amekuwa kule Mulembe Nation, kila siku tumekuwa tukiona ya kwamba viongozi wanakuwa heckled, wanaimbiwa one term, wanaimbiwa Ruto must go. Hayo mambo yote watazamaji wangu yamekuwa yakifanyika mbele ya William Samoei Ruto. Na leo watazamaji wangu, kule Vihiga County mambo ndiyo yamekuwa magumu zaidi, kwa sababu kando na hata wananchi kujitokeza kuwaheko wale viongozi, maofisa wa polisi wamekuwa wakiimarisha usalama wa hali ya juu. Kwa mfano watazamaji wangu, siku ya leo wakati William Samoei Ruto alikuwa anatarajiwa kufika kule maeneo ya Vihiga County, maofisa wa polisi walikuwa wamekita kambi kwa wingi, walikuwa wameshika doria na kuhakikisha kwamba mambo kwa ground yako sawa, hakuna wananchi ambao watajitokeza na kuleta fujo, kuanza kuwaheko viongozi, kuleta hali ya wasiwasi kwenye mkutano wa William Samoei Ruto. Lakini licha na huo ulinzi wote ambao ulikuwa umewekwa, watazamaji wangu, tumeona vile ambavyo siku ya leo kwa mara nyingine William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na kipindi kigumu, anaendelea kukataliwa pale ground, anaendelea kuimbiwa one term, viongozi wake wanazomewa. Na sijui ni kwa nini watazamaji wangu inafanyika hivi, na huku William Samoei Ruto ni maeneo ambayo amekuja kwa maendeleo, ama ni kwa vile ambavyo amekuja kufanya maendeleo na akashikanisha na mambo ya kisiasa, akaanza kuwajibu wale viongozi wa the United Opposition, ambapo amekuwa akizungumzia baadhi ya viongozi kutoka kule Western kama kina Fred Matiang'i, amezungumzia kama kina Eugene Wamalwa. Mambo kama hayo watazamaji wangu huenda ndio amewakasirisha wananchi na sasa wakajitokeza kuanza kuwatetea wale viongozi wao wasiendelee kutupiwa maneno na William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo William Samoei Ruto kwa mara nyingine amekumbana na wakati mgumu pale ground, wakati anaendelea kuwapanga wananchi, anaendelea kuwatengea mabilioni ya pesa wananchi. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, ni kama hawako interested na haya mambo ambayo wanapangiwa na William Samoei Ruto. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana, na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Alale. Atajua hajui. Vihiga hoye. Mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Vihiga, nafasi ya viongozi wale wenye pepo ya ukabila na chuki haipatikani tena katika taifa letu la Kenya. Si mumesikia ule jamaa wa pepo ya mambo ya ukabila? Ule anazunguka, akifika hapa anasema nyinyi Waluhya, akifika pale anasema nyinyi Wakisii, akifika pale anasema nyinyi Waria, akifika pale anatukana wananchi wa sehemu hiyo. Tunamwambia huyo mtu wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki hana chake katika taifa letu la Kenya. You will lead nowhere, you will lead nobody, you will lead nothing. Ama tunasemaje? Hautaongoza mahali popote, hautaongoza mtu yeyote, na hautaongoza kitu chochote. Sijui kama tunaelewana my friends, kwa sababu hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila, wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people, we are one nation, We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Ama mnasemaje watu wa Vihiga? Mimi niwaulize watu wa Vihiga, si watu wa Vihiga hapa wanaishi sehemu zote za Kenya? Si mnaishi Nairobi? Si mnaishi Rift Valley? Si mnaishi sehemu zingine? Mnataka mtu atuuzie ukabila hati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana, na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Alale. Atajua hajui. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Ninyi mnataka mtu atuletee ukabila Kenya hii? Wewe mtu pepo chafu ya ukabila, wewe hauna nafasi katika Kenya hii. Ama mnasemaje watu wa Vihiga? Si tumeungana? Si tumeshirikiana? Watu wa kutoka Coast, watu wa Northeastern, watu wa Central Kenya, watu wa Rift Valley, Western hii, Nyanza, Eastern, sisi ni ndugu moja, tusikubali wajinga watu wa kuletea sisi ukabila. Kakamega, nimeambiwa hapa tuambie riswa. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila, watu wa chuki, watu wa chuki, ule mtu ya pepo mbaya ya ukabila.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, ameendelea kuwapanga watu wa Mulembe Nation, watu wa Vihiga County, ameendelea kuwatengea mabilioni ya pesa, ameendelea kuwaahidi mambo ya barabara, mambo ya affordable housing, kuwajengea viwanja, kuwajengea masoko. Haya ndio mambo ambayo William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amekuwa akiwaahidi wananchi mahali popote ambapo anaenda. Na sasa haya mambo yote, mtazamaji wangu, mahali imefikia ni kama wananchi wamekuja kuzoea haya mambo yote, wamekuja kuzoea promise baada ya promise, ahadi baada ya ahadi. Na baada ya William Samoei Ruto kupeana hizo ahadi zote, unapata ya kwamba haziwezi zikatimizika kwa wakati, wanasubiri mpaka wanachoka. Na sasa unaona mwaka ujao tunaingia tena kwenye kampeni, tunaingia tena kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, na unaona William Samoei Ruto pale ground, bado wananchi wanaendelea kukataa viongozi kwa sababu mahali imefikia hawa viongozi wanaonekana kama wasaliti, hawataki kuwatetea wananchi, hawataki kuwaletea maendeleo, hawaendi kule State House kuomba maendeleo. Wao wamekimya, wanaendelea tu kufurahia maisha yao, ili hali yule mpigaji kura pale ground yeye anaendelea kuteseka. Na ndio unaona changamoto kama hizi zinazidi kumwandama William Samoei Ruto pale ground. Unaona ya kwamba saa zingine yeye mwenyewe analazimika kutuliza umati, anawaambia kwamba hizi siasa za makelele yeye hataki, lakini ni mambo yeye mwenyewe ameanza kuyachochea kwa kuanza kujibu wale viongozi wa the United Opposition, kuanza kuambia kwamba waende gym, wapunguze mili, wakule chakula kidogo. So matamshi kama hayo, watazamaji wangu, huenda kwa njia moja ama nyingine ndio yamekuwa yakichochea hizi changamoto ama kukua heckled, kuzomewa ambako William Samoei Ruto na viongozi wake wamekuwa wakikumbana nazo pale ground. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.